Na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ikafikia mahali mpaka wakafikia kutukanwa na wale Wafilisti kwa sababu walikuwa na mtu ambaye walikuwa wanamtegemea, lakini wana wa Israeli hawakuwa na huyo mtu, walikuwa wanategemea Mungu na sanduku la agano lilikuwa limekwisha chukuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na mtu karibu na wewe, mwambie ushuhuda uliokoa ya kwamba Daudi akakamata neno la ushuhuda akiwa kijana, akiwa porini anachunga kondoo, akakutana na dubu akichukua kondoo baba yake, akakutana na simba anachukua kondoo baba yake, akachukua uamuzi wa kupigana na simba na dubu, akasema akampokonya kondoo kutoka kwa kinywa cha dubu na simba. Tena alipokuwa kondoo amempokonya kwa kinywa chake yule simba ama dubu, simba alipokuwa mkali, alipokuwa anamkujia Daudi, Daudi akasema ya kwamba nikakamata manywele yake nikampasua. Akasema ya kwamba kama Bwana aliyeniokoa na simba na dubu aliweza kuniokoa namna hii, hata huyu Mfilisti leo hii nitaweza kupambana na yeye, kwa sababu aliye ndani yangu ni mkubwa. Haleluya! Matukio mwanadamu unapitia leo ni jambo mojawapo ambalo litakusaidia mbeleni, ya kwamba ujue kama kunaye Mungu aliyenisaidia kupita mahali fulani, basi hata hapa nilipo leo, Bwana huyo aliyenisaidia mwanzoni hadi leo atanisaidia nivuke tena. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Neno la ushuhuda, watu wengi wanasita mambo hivi hivi tu, wanakosa kukumbuka yale Bwana ambayo anawatendea. Unaweza kuwa ulipitia mahali ukagonjeka vibaya, watu wakasema hautapona, Mungu akakusaidia ukapona. Leo hii unapitia changamoto ambayo ni kubwa zaidi ya hiyo, badala ya kusema ya kwamba Bwana aliyeniokoa mwanzo, aliyenifanya nikapona. Wakati watu walisema mimi sitapona, wakati watu walisema mimi sitatoboa, unasahau ushuhuda ambao Mungu alikupatia, unaanza kumsahau Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Daudi alishika ushuhuda wa kupigana na dubu, wa kumpokonya dubu ama simba kondoo aliyekuwa amemkamata, na akachukua ule ushuhuda ya kwamba kama nilikuwa porini peke yangu, kama nilikuwa nachunga porini peke yangu, hakukuwa na mtu wa kunisaidia, hakukuwa na mtu ambaye anaweza akatetea kondoo pamoja nami, lakini Bwana akanisaidia, nikapigana na dubu, nikapigana na simba, nikapokonya kondoo baba yangu katika vinywa vyao. Basi hata Mfilisti huyu ambaye hata leo amefanya makosa ya kutukana, Bwana aishie leo, basi hata leo huyu naye nitapigana naye. Bwana Yesu asifiwe. Huenda ukawa